Na mtazamaji wa Azam Sports 1 HD, karibu katika matangazo mubashara kama ambavyo tumekuahidi, kama ambavyo umeona kupitia mitandao yetu ya kijamii, lakini pia tulikujuza wakati tunamaliza kipindi cha Viwanjani kwamba muda na wakati kama huu utakuwa ni muda rasmi wa sisi na wewe kukutana, na lengo ikiwa ni kwenda kuiangalia draw ya ligi ya vijana chini ya miaka 20, na tukio ambalo limetuweka hapa liko mubashara kwa sasa. Lengo ni kuweza kujua timu gani itacheza na timu gani, muda gani na itapata nini kwa wakati huo. Hii draw ya ligi ya vijana chini ya miaka 20 hatua ya makundi, timu 8 ndizo ambazo zimesalia katika ligi ya vijana ambazo zipo katika ligi ya vijana hatua ya makundi kwa sasa. Mimi ni Alwata Ramadhan Ngoda, mwenzangu hapa ni Baraka Kizuguto, meneja mashindano kutoka Shirikisho la Soka Tanzania TFF. Karibu sana Baraka. Ni stage ambayo imekuzoea, yani ukifika hapa hata kama ni mbwa hakung'ati kwa sababu unajua huyu wa humu humu.
Shukrani sana brother. Sasa hiyo unachokisema imekuwa nyumbani ya Azam, imekuwa ni nyumbani kwa sababu tumekuwa tukifika mara kwa mara katika kuwapa kile ambacho Watanzania na wapenzi wa soka wanastahili kukipata, tumekuwa tukikifanya katika hali ya uwazi katika studio hizi. Kwa hiyo imekuwa ni nyumbani kwa kweli.
Hakika ni nyumbani na tumia nyumbani hapa walau kutubrief juu ya kile ambacho kimetuleta hapa na kile ambacho tunampelekea mtazamaji wetu na mdau wa soka, shabiki wa ligi ya vijana, shabiki wa mpira wa Tanzania kwa ujumla.
Ya, cha kwanza ni kusema kwamba kwa mara ya kwanza tumekuwa na ligi kuu ya vijana under 20 ya kuchezwa nyumbani na ugenini katika makundi mawili. Tulikuwa na makundi huko siku za nyuma, lakini kwa timu chache chache tano tano.
Yes.
Kwa hiyo tulikuwa tunapata mechi 10 tu katika hatua ya makundi. Lakini this time tumekuwa na makundi ya timu 8 8. Kwa kila timu ilicheza nyumbani mechi 7 na ugenini mechi 7. Kwa jumla ya michezo 14 kwa kila timu imecheza hatua ya makundi.
Kwa kila timu.
Je, kutokezea. Lakini baada ya hatua ya makundi hizo timu 16 tukapata timu 8 ambazo timu 8 hizi ndio zilifuzu kwa ajili ya hatua ya fainali ambazo tunaita ni fainali za ligi kuu ya vijana. Kwa hiyo kutoka kundi A tuna timu 4 na kundi B tuna timu 4. Hawa wanakwenda kupambana kwenda kumpata bingwa wa ligi kuu ya vijana NBC katika msimu huu sasa wa 23 24. Tulianza safari muda mrefu kidogo na kilikuwa ni kilio cha viongozi wengi wa teams kwamba walikuwa wanatamani kupata muda mrefu wa kucheza. Viongozi wangu nikiona hapa nadhani nafsi zao zitakuwa zimesuhuzika kuona takwa lao TFF imelifanyia kazi.
Zimesuhuzika.
Kwa hiyo ligi ilianza mwezi wa 10. Toka mwezi wa 10 imecheza home and away, mwezi wa 11, 12, mwezi wa 3 tukamaliza hatua ya makundi. Kwa hiyo tukapata hizo timu 8. Na si vibaya nikitaja hizo timu 8. Katika kundi A aliongoza alikuwa ni Azam FC akifuatiwa na Coastal Union, Ihefu na Simba Sports Club.
Yes.
Upande wa kundi B tulikuwa na Dodoma Jiji, walikuwa vinara, walifuatia alikuwa ni JKT Tanzania, alifuatia alikuwa ni Geita Gold na wanne alikuwa ni Kagera Sugar. Kwa hiyo hizi ndio timu 8 ambazo zilifuzu kwa hatua hii ya fainali. Na burudani ya fainali hizi huwa inafanyika katika uwanja wa Azam Complex ambapo sasa michezo yote huwa inakwenda mubashara.
Yes, hakuna mchezo ambao hautaushuhudia, hakuna mchezo ambao hautauona mubashara, na burudani yake yote itakuwa inakujia ndani ya kisimbuzi chako cha Azam TV kama ilivyokuwa draw hii ya hatua ya fainali kwa timu 8 za ligi kuu ya vijana chini ya miaka 20 kuishuhudia mubashara, basi michezo yake pia utaishuhudia kutokea kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi. Tunaanzaje Baraka?
Naam, kabla ya kuanza nataka kuzipongeza timu zote ambazo zimefikia hatua hii ya fainali kwa sababu kutoka katika timu 16 kupata nafasi ya timu 8 sio jambo dogo. Hii inaonyesha kwamba mpira wetu unakuwa, na nina imani viongozi wangu ambao naona hapa mbele nafsi zao zimesuhuzika kuona vijana wamepata michezo mingi ndani ya msimu kwamba hawajapata muda wa kukaa bila kuona na mashindano yoyote. Kwa hiyo tunaendelea kujenga wachezaji na kujenga timu za taifa baadaye bora zaidi kutokana na wachezaji kupata muda wa kucheza kwa muda mrefu. Kwa hiyo wito na kuwakumbusha kwamba msimu ujao utaratibu ni ule ule, waanze kuandaa vijana ili msimu unapokuja kuanza tena tukianza ligi yetu pasiwe na
Wagani na nyonga kabla ya kuruka.
mapema kabisa waandae, kwa sababu shindano lenyewe ni la chini ya umri. Kwa hiyo tunahitaji wachezaji ambao hawajafika ule umri. Kwa hiyo ni jukumu la kuanza kufanya hiyo scouting na kuandaa vijana mapema ili kuona ligi inakuja kuanza tusiwe tena na kona kona nyingi na kusumbuana katika swala hilo. Kwa hiyo kama ambavyo tumesema tuna poti mbili.
Yeah.
Tuna poti namba 1 ina balls mbili. Hizo ni timu ambazo zilikuwa seeding katika hatua ya makundi. Ina maana hizo ni timu ambazo ziliongoza makundi kutoka kundi A na kundi B.
Na kundi B.
Alafu tuna poti namba 2 hii ina balls 6.
Hawa waliomo humu ni wale walioshika nafasi ya pili, ya tatu na ya nne katika makundi yote A na B.
Na B.
Kwa hiyo katika mfumo wetu wa draw leo, kama studio atatuletea, tuna mfano wa ratiba ambayo tayari ratiba ipo.
Yes.
Yes, ratiba ipo, lakini hatujui nani atakwenda kucheza na nani. Kwa hiyo katika mfumo wa ratiba tuna mechi kwa mfumo ufuatao. Tuna balls ambayo timu itakuwa ni B4, B3, B2, B1. Same as pia patakuwa na A4, A3, A2 na A1. Kwa hiyo ratiba tayari ipo kama mnavyoona hapo. Nadhani wametusogezea hapo, unaweza kuona kwa mfano mchezo wa kwanza utakuwa ni A3 dhidi ya A4. Mchezo wa pili ni A1 dhidi ya A2. Hali kadhalika B, michezo inakwenda kama. Kwa hiyo ratiba tayari ipo. Tunachokwenda kutafuta ni nani, studio akirudisha pale juu, nani atakuwa B4, A4 mpaka atakapokwenda kukamilisha.
Nani atakuwa A4?
Kwa hiyo makundi ni kama hapo tunavyoona hapo tulipo sasa.
Yes.
Tuna group A na tuna group B. Kwa hiyo ball ya kwanza itakuwa kutoka katika poti namba 2 itakuwa ni A4.
A4
Akizungusha kinyanyua nyingine itakuwa ni B4. Atarudi tena B3, A3, B2, A2 na anakuja kumalizia zile mbili kupata nani atakuwa anaongoza katika grupu, na baada ya pale itakuwa anajua tayari nani anaanza mchezo kucheza na nani.
mpaka A1, A1 na B1.
Nadhani hilo limeeleweka, na ndugu yangu Isakwisa leo atatuongozea.
Limeeleweka vizuri sana.
Najua tumezoea kuona sura zile za malejendari haya, lakini amekuwa ni msimamizi wa mashindano haya, na Dar es Salaam tulikuwa na timu nyingi sana katika ligi ya vijana.
Zama Legend.
Kwa amekuwepo Chamazi na Kigamboni msimu wote, hatua ya makundi katika michezo yote.
Kazi kubwa sana amefanya.
Yes. Kwa hiyo yeye ukimwambia sasa ligi ya under 20 haraka haraka anajua kabisa nani alimuona nani hajamuona.
Kazi kubwa sana amefanya.
Kwa hiyo amepata nafasi hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo kikubwa atatuongozea draw kama ambavyo nimesema. Tutaanza na poti namba 2. Atakao hiyo kota ya kwanza inakwenda kuwa A4, atakapokwenda kwa kota ya pili itakwenda kuwa B4.
4.
Atarejea tena na atakapomaliza atarudi katika poti namba 1.
Sasa ile poti namba 1 ndio ambayo itakwenda kuamua nani awe A1, nani awe B1.
Na B1, sahihi kabisa.
Sawa, hiyo ni muktasari wa kile ambacho tunakwenda kukifanya, muktasari wa kile ambacho kinakwenda kutokea katika draw hii ya fainali ya Ligi Kuu ya Vijana chini ya miaka 20. Na bila kupoteza muda, bila shaka Baraka kwa sasa hata Isakwisa yuko tayari kuweza kutupitisha na kwenda kujua ni nani ambaye anakwenda kuwa A4, nani ambaye anakwenda kuwa B4. Kwa hiyo boli ya kwanza ni A4.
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 Sawa.
Zungusha bana, waone kabisa unazungusha mzigo hapo.
Watu waone umezungusha, umechanganya.
Ya atakiwa okotwa atakuwa ni A4.
Sawa. Anayepata bahati ya kuwa timu ya kwanza kunyanyuliwa na kutoka kwenye bakuli lile ni Ihefu.
Ihefu.
Au ni wajukuu wa Mbogomaji.
Ihefu inakuwa ni timu ya 4 A4 katika kundi A.
Timu ya nne kwenye kundi A, hiyo ni Ihefu ambao wao nafasi yao ni A4.
Asante. Ya, A4
Kwa hiyo katika timu za kundi A wao ni timu ya nne katika kundi A.
ya 4.
Twende tukaangalie B4, nani anapata nafasi ya kuwa timu ya nne kwenye kundi B? Yes. Coastal Union, wagosi wa kaya, Coastal Union.
Coastal anakwenda kuwa B4 kwa maana ya timu ya 4 katika kundi B.
B4.
Twende kutafuta nani anakwenda kuwa A3.
Yes. A3 Isakwisa ukifungua isome kwanza alafu ndo utuonyeshe.
Okay.
Sababu kuna mwingine anaweza kuambia anasikiza sauti yeye kuona hajaona. Sasa
Sorry.
Simba Sports Club.
yes, Simba Sports Club ndio wanakwenda kuwa A3.
3
Timu ya tatu katika kundi A ni Simba Sports Club.
kundi
Sawa. Inayofuata sasa ni kwenda kuangalia B3. Yeah, timu ya tatu kwenye kundi B ni nani?
B3, yes.
Baada ya kushuhudia tayari timu tatu hizo, hiyo ni timu ya nne sasa tunakwenda kuipata.
Geita Gold.
Geita Gold.
Geita Gold.
Vijana kutokea kule katika mji wa dhahabu Geita ndio ambao inakwenda kuwa timu ya tatu katika kundi B. Timu nne tumeshazipata sasa.
Timu 4 tunakwenda kutafuta A2.
A2.
Nani atakwenda kuwa A2?
Jambo letu fupi kabisa leo.
Ya shughuli ni nyepesi.
Nyepesi sana.
JKT Tanzania.
JKT Tanzania, hiyo ndiyo timu ambayo ni timu ya Pili, A2 sasa hiyo.
A2 Ya wanaingia group A ikiwa ni timu ya pili, na huku
Yes. A. Sawa. Timu ya mwisho
kwingine
kuthibitisha,
tunahakiki
Tunahakiki
kuhakiki
timu ya mwisho kuingia B2
Kagera Sugar,
wana Super Nkurukumbi, Kagera Sugar.
Kagera Sugar.
Sasa kwenye zile timu ambazo ni unseeded tunasema tumeshamaliza kwenye pot 2, kwenye pot 1.
Yes, tumekamilisha kabisa kupata zile timu sita. Ya, tunarudi kwenye pot 1 sasa, ambapo anayokotwa wa kwanza A1.
Yeah. Sawa, pot 2 tumeshamaliza. Ndio ambayo anakwenda kwenye A1.
Yes.
Atikiokotwa wa pili, sawa bwana Isakwisa, tuambie nani anakwenda kukaa kwenye kundi A. Timu iliyopata bahati ya kwenda kuwa kwenye kundi A,
Dodoma Jiji,
Dodoma Jiji.
Dodoma Jiji. Vijana kutoka kule makao makuu ya nchi Dodoma, wao ndio wanakwenda kukaa kwenye kundi A na kuwa ni A1. Sawa sawa bwana.
Tuthibitishie kuhakikisha timu iliyobakia ni moja, tunaijua, lakini kwa uthibitisho sahihi
Kwa uthibitisho kwamba nayo ilikuwepo kwenye draw. Yes.
Azam FC.
Azam FC. Vijana hao wanarambaramba ambao wamepata bahati ya mashindano haya kufanyika kwenye uwanja wao wa nyumbani. Azam FC wao ndio wanakwenda kuwa kwenye kundi B ama B1.
B1.
Sawa Baraka.
Sahihi kabisa. Nadhani wafuatiliaji na sisi ambao tuko hapa tumeweza kuona tumepata hizo timu kama ambavyo zimeonekana. A1 ni Dodoma Jiji, A2 JKT, A3 Simba Sports Club na A4 ni Ihefu. Na upande wa B1 ni Azam FC, B2 ni Kagera Sugar, B3 ni Geita Gold na B4 ni Coastal Union.
Da.
Kwa hiyo kama ambavyo tumepata tayari timu katika hatua hii, nitaka kukumbushia mashindano kama barua ambavyo ziliongoza za kuanza kwa mashindano haya. Mashindano yanaanza tarehe 13. Kwa hiyo kundi A tutakuwa na michezo miwili tarehe 13 na kundi B tarehe 14 miwili.
Michezo miwili.
Tarehe 15 tunarudi tena kundi A michezo miwili, 16 B miwili, 17, 18 tunakwenda mpaka tunapomaliza michezo yetu.
Tarehe 22 Mei.
Ya finali ni tarehe 22. Nadhani wana ratiba wote walipewa mwongozo wa mashindano. Tutategemea kuwa na nusu siku ya tarehe 20 na hatua ya makundi itaisha tarehe 18.
Yes.
Kwa hiyo ni wito kwa timu kujiandaa, na tuliziomba timu zote zifike Dar es Salaam mapema kwa ajili ya maandalizi ya mwisho ili kuona kwamba tunakwenda kuanza shindano letu. Na kwa faida ya wote ya timu shiriki, tutakuwa na kikao cha ukaribisho na utambulisho siku ya Jumamosi katika ofisi za TFF saa 4 kamili. Kwa hiyo tunaomba viongozi wa timu wafike na vifaa ya mfumo wa tournament. Huwa tunakagua vifaa siku ya kwanza na panapokuwa na mabadiliko tunajulishana kadri muda unavyokwenda. Kwa hiyo tunaomba tarehe 4 siku ya Jumamosi, sorry, siku ya Jumamosi kwenye kikao tusikose, tufike na vifaa viongozi wa timu zote 8 kwa ajili ya ukaguzi kuelekea kuanza kwa shindano letu.
Safi kabisa. Zoezi likiwa limekamilika hivyo, lakini si vibaya tukasikia kutoka kwako Isakwisa, umeendesha draw hiyo, lakini pia si tu kuendesha draw, umepata nafasi ya kuisimamia ligi hii ya vijana tangu kwenye hatua ya makundi. Yalikuwa ni mashindano namna gani katika hatua iliyopita, lakini kwa draw hii unadhani ni picha gani imejengeka, tunakwenda kushuhudia fainali za namna gani kwenye ligi ya vijana?
Tangu tulipoanza mpaka tulipofika yalikuwa ni mashindano yenye upinzani na ushindani mkubwa sana. Mpira ulikuwa unachezwa, vijana wanacheza mpira wa kufundishwa na unaonekana. Tulipofikia hatua hii, maana yake nategemea kuona makubwa zaidi kwa walimu pamoja na wachezaji. Kwa maana yake nasema kwamba tutakuja kupata ushindani wa hali ya juu katika hatua hii tuliyofika, kwa sababu kila timu imejiandaa tangu tulipotoka mpaka tulipofika. Kikubwa nachoweza kusema tu tukaangalie burudani.
Burudani ndio kitu cha msingi na kiuhakika
Huku tunasema mpira unapigwa, unachezwa chini, haupigwi juu.
jibu hamna uwanja, jibu hamna uwanja.
Juu inapita ndege, chini tunacheza mpira.
Sawa, si vibaya tukaona jinsi ambavyo itakavyokuwa kwenye mechi za ufunguzi kwa mujibu wa ratiba ambayo inajieleza, na tayari ratiba ilishatoka, ikawa tunasubiria tu ni katika ratiba hiyo ni nani atacheza na nani, kwa maana nani atakuwa A1, B1, A2, B2 mpaka kukamilika kwa timu zote 8 ambazo zimeingia katika hatua hii ya fainali ya ligi ya vijana chini ya miaka 20. Mechi za ufunguzi pekee ndizo ambazo utaziona hapo.
Hiyo ni tarehe 13 na tarehe 14. Tarehe 13 michezo miwili, Simba dhidi ya Ihefu, lakini pia tutashuhudia mchezo kati ya Dodoma Jiji na JKT Tanzania. Siku ya tarehe 14 michezo miwili, Azam FC dhidi ya Kagera Sugar, lakini Geita Gold ya Mandieta dhidi ya Coastal Union. Hiyo ni michezo ya tarehe 13 na tarehe 14.
14. Sahihi kabisa. Na ratiba wataipata mara baada ya draw, watatumiwa rasmi kupata ratiba yote ya mashindano.
Hivyo ndivyo tutakavyofungua mashindano. Yes. Jambo limekuwa lenye mafanikio, lile ambalo limetuleta tumelifanikisha kwa kiasi kikubwa.
Ya, nashukuru, lakini si vibaya tuna viongozi wa vilabu ambao wamekuwa hapa. Ya, wameitikia wito, tulialika vilabu vyote 8, lakini naona tumepata viongozi wa vilabu vitatu.
Yes.
Kwa hiyo kama patakuwa kwa ridhaa yenu wakapata nafasi ya kuongelea ambacho kimekuwepo, basi ambao hawakufika waweze kusikia waliofika wameweza kuwawakilisha.
Kama ambavyo wamewakilishwa, wamekuwa ni wawakilishi wa timu zao, lakini na wasiokuwepo pia wamewakilishwa hapa.
Sahihi. Yes. Na wasiokuwepo. Yes.
Basi sawa, kama ulivyo utaratibu, watakuja hapa na kuja kuzungumza wawakilishi wa vilabu hivi kusikia nini ambacho wanakiona baada ya ratiba hii kutoka, baada ya draw hii kufanyika. Hisia zao ni zipi na wanaona timu zao kwa jinsi zilivyojiandaa wanakwenda kuvuna nini katika hatua hii ya fainali katika ligi ya vijana chini ya miaka 20, ligi ambayo imekuwa na msisimko mkubwa hasa kwenye kipindi hiki ambacho imefanyiwa maboresho na kufanyiwa mabadiliko makubwa sana, na tija ya mabadiliko haya imeanza kuonekana mapema sana.
Ya, ni kweli tumeanza kuwa na wachezaji wengi, ukiangalia vijana tumekuwa na mashindano hayo kwa muda mrefu. Lakini kuwepo kwa haya na kuanza kucheza kwa muda mrefu kunawapa muda mrefu wa wachezaji kucheza, kwa sababu mkifanya kwa wiki moja wiki mbili walikuwa wanakosa muda mzuri wa kucheza. Lakini nao kuanzia Oktoba wanacheza, that means wameanza kujiandaa kuanzia Septemba, wako active, hawawezi kusimama mpaka wanaenda kumaliza mwezi wa 5.
Sawa. Sawa. Bila shaka tuanze kusikiliza sasa wawakilishi wa klabu hizi watazungumza nini. Mendieta, karibu bwana. Nimeona umeshika, sijui umezingatia umri au umezingatia udambwi. Karibu sana.
Shukran sana.
Draw umeiona na imefanyika kwa uwazi kabisa. Umeona kundi ulilopo, lakini pia umeona timu yako ilivyo perform kwenye hatua ya makundi hapo nyuma. Unapata picha gani na maandalizi yako uliyoyafanya yanaweza kuakisi nini katika hatua hii kubwa kabisa ya fainali?
Kwanza hali ya yote, kwanza niwapongeze TFF kwa maana ilikuwa ni kilio cha viongozi wa vilabu toka mashindano haya ya msimu uliopita na yaliyopita kwa nyuma kwamba kupatikanike nafasi ya vijana kucheza kwa muda mrefu. Kwa hiyo nawapongeze TFF, this time wameliona hilo, na kwa kweli muda ulikuwa mwingi sana wachezaji kucheza mashindano. Timu yangu imejiandaa vizuri, na kama mnakumbuka sisi ni wana fainali wa msimu uliopita.
Yes.
Kwa hiyo pia this time tumejiandaa vizuri na tuko vizuri, na ndio maana pia tumeingia kwenye nane bora. Kwa hiyo mimi niwaahidi tu kwamba tutakuja kutoa burudani ya kutosha, na naamini this time tutachukua kombe.
Yeah. Bwana. Pamoja na kundi ulilopo lile ulivyoliona lile.
Msimu wa kwanza tuliocheza tuliishia robo fainali.
Yeah.
Msimu wa pili tukaja kucheza fainali. Msimu huu sasa tunaenda kuchukua kombe.
Kwa kujiamini kabisa. Shukrani sana Mendieta.
Asante, shukrani sana.
Wanapanda ngazi kila msimu, hawashuki.
Yeah, hawashuki.
Grafu yao inapanda namna hii.
Inakwenda enda juu.
Unajua bwana, kuna raha ya kutoka chini kwenda juu. Mwakilishi wa Azam FC, tumeona jinsi gani ambavyo makundi yamekuwa.
Na
Karibu sana, tuweze kusikia kutoka kwako. Karibu. Karibu. Yeah. Karibu tusikie.
yes.
Asante. Kwanza napenda kumpongeza meneja mashindano na TFF kwa ujumla kwa mashindano walioanzisha msimu huu. Yalikuwa ni mashindano magumu na yenye ushindani. Naamini vijana pia wamepata nafasi ya kucheza mechi nyingi, mechi 14, na sasa tunaenda kwenye hatua inayofuata. Kuna mechi 5. Ili ufike fainali lazima ushinde mechi zako kwanza 3 kwenye makundi, uingie nusu fainali then umalize fainali. Sisi kama Azam FC tumejiandaa kuhakikisha tunafanya vizuri katika mashindano ya msimu huu. Pia nazipongeza timu 8 zote zilizopata nafasi ya kuingia hatua ya robo fainali.
Shukrani sana. Huyo ni mwakilishi kutoka Azam FC, lakini tusikie kutoka kwa wekundu wa Msimbazi, Simba. Nini ambacho mnataraji baada ya draw hii kufanyika, lakini pia kwa kuangazia maandalizi ya timu yenu ambayo imecheza kwenye hatua ya awali mpaka kufikia katika hatua hii ya fainali.
Asante. Kwanza nashukuru sana kwa nafasi hii. Napenda kwanza nitoe pongezi kwa TFF kama walivyosema wenzangu kwa maboresho ambayo wameyafanya, kwa sababu imekuwa ni kilio cha vilabu vingi kwamba tunataka wachezaji wapate muda mwingi wa kucheza. Kwa hiyo kama ulivyoona kwenye hii hatua tumecheza karibia kila timu mechi 14, kwa maana mechi 7 nyumbani, mechi 7 ugenini. Kwa hiyo wachezaji kwa kiasi kikubwa ukicheza mechi nyingi ndio unazidi kuimarika. Lakini pili pia nipongeze vilabu ambavyo vimeingia kwenye nane bora. Naamini wamefanya vizuri, walijiandaa na wamepambana, ndio maana wamefika kwenye hatua hii. Lakini nikirudi kwenye upande wa timu yangu, tumejiandaa vizuri, tunajua mashindano yatakuwa magumu. Kuna baadhi ya timu tatu tulikuwa nao kwa kundi moja, lakini kuna timu zingine 4 zilikuwa upande mwingine. Kwa hiyo tunaweza sio tunawajua sana, lakini naamini kwa jinsi tulivyojiandaa, walimu wamefanya kazi yao na wachezaji tumeandaa vizuri, naamini kwa uwezo wa Mungu tutafanya vizuri. Asante.
Shukrani sana. Hao ni wawakilishi wa klabu zote zilizoingia katika hatua hii. Timu tatu ndizo ambazo zimewakilisha klabu nyingine zote ambazo zimeingia katika hatua hii ya nane bora, hatua hii ya fainali ligi kuu ya vijana chini ya miaka 20, ambayo ratiba yake ni kama jinsi ambavyo umeiona iliyotokana na draw hii ambayo tumecheza hapa. Baraka, kabla ya kukamilisha, kuna chochote?
Kikubwa nashukuru na vilabu tunavitakia, sisi kama TFF tunavitakia maandalizi mema. Kama ambavyo nimesema, shindano hili ni muhimu sana, au ni muhimu mashindano haya kwa sababu under 20 mchezaji anaanza kuwa amekomaa na anaweza kucheza ligi kuu moja kwa moja. Kwa hiyo ni platform nzuri kwao, lakini ukiacha tu kucheza, tumesema michezo inaonyeshwa moja kwa moja. Kwa hiyo wafuatiliaji wa mpira duniani walikuwa wakisubiria ratiba hii kujua nani anaanza kucheza na nani. Kwa hiyo tunategemea kuwa na wageni wengi ambao wanafuatilia mashindano haya kila msimu watakuja kuwa nasi. Kwa hiyo kikubwa kikapigwe pale, kikapigwe tuonyeshe kwamba kweli kwenye makundi hatukubahatisha, tumefika hatua ya fainali na huku penyewe tuendelee kuonyesha kile ambacho tunacho. Kwa hiyo rai kwa walimu, discipline nzuri kwa wachezaji, kwa sababu tuna imani wachezaji hawa ni vijana bado wanaendelea kufundishwa. Nategemea kuona na discipline nzuri na tutaona mpira mzuri wa kuvutia ambao utawahamasisha watu wengi na kujiandaa kwa ajili ya msimu ujao, kwa sababu na imani ambao wamekosa nafasi msimu huu, itakapoanza ligi mwezi wa 10 tena mwaka huu, kila mtu atatamani kupata ile top 8 kwa ajili ya kucheza finali. Kwa hiyo tukatumia nafasi hii kuonyesha kwamba tunastahili na tuweze kufanya vizuri. TFF tunasema tuko pamoja, pamoja na NBC ambaye aliingiza nguvu katika mashindano haya na ni sehemu ya udhamini, na tutamuona katika mashindano haya kwa maana ya vijana pia. Basi tuwatakie maandalizi mema na tuna imani watakao kuwa wamejiandaa vyema watakuwa na nafasi nzuri ya kufanya vizuri na kuweza kutoa ubingwa.
Katika maneno yote uliyozungumza, mimi naondoka na moja tu.
Naam.
Kikapigwe.
Yeah.
Basi kikapigwe kutokana na jinsi ambavyo timu zimejiandaa na jinsi ambavyo draw ilivyojionyesha. Kila timu bila shaka itakuwa inafanya maandalizi ya kutosha kuhakikisha kwamba wanatwaa ubingwa wa ligi kuu ya vijana chini ya miaka 20 msimu huu. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda kwa niaba ya wote waliofanikisha draw hii, akiwemo meneja mashindano Baraka Kizuguto na timu nzima ambayo imefanikisha matangazo haya kukujia mubashara. Nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi ambavyo vinaendelea hapa Azam Sports, na bye bye kwa sasa, uwe na wakati mwema.